Somiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani watu wa Lugari nione. Hey. Ala. Naona kweli mmekuja na fujo mingi sana. Basi ndugu zangu watu wa Lugari, watu wa Kakamega, mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Kakamega County, kwa kutukaribisha hapa Lugari. Ni sawa jameni? Na mimi nataka niwashukuru kwa sababu tulikuja hapa tukauliza kura zenu, mimi na hawa ndugu zangu wote, na mkatuchagulia MCA, mkatuchagulia mbunge, mkachagua governor, mkachagua rais. Leo sisi wote tumeungana, ni kitu kimoja. Kakamega hoye! Nataka munisikize watu wa Kakamega, kwa sababu viongozi wanachaguliwa kwa minajili ya kupanga mambo ya maendeleo ya dunia yetu. Ni kweli ama si kweli? Viongozi, kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunapanga miradi na mipango ya maendeleo, ndio Lugari ibadilike, ndio Kakamega ibadilike na Kenya ibadilike. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu hiyo leo nimefika hapa. Na nimefika hapa tukiwa tumeungana sisi wote. Wakati wa uchaguzi tulikuwa mirengo tofauti tofauti, lakini leo tunasimama hapa pamoja. Hakuna wa Azimio, hakuna wa Kenya Kwanza. Sisi wote ni ndugu moja katika serikali ya broad based. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, tukiungana, viongozi tuungane, ndio tupange mambo ya maendeleo. Kuna makosa? Tuungane ama tutengane? Nyinyi wananchi mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane tufanye maendeleo, nione jameni. Basi ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa nikiwa na gavana wenu Bwana Barasa, nikiwa na mjumbe wenu Bwana Nabii Nabwera, nikiwa na viongozi wote. Sawa sawa jameni. Na tumekubaliana, hawa viongozi walikuja wakanitembelea, wakaniambia kuna barabara imezungumziwa hapa miaka nenda miaka rudi. Barabara hii ya kutoka Turbo pale kupitia hapa Pan Paper kwenda Makutano kwenda Naitiri mpaka ifike Sikhendu. Hiyo barabara nimekujia leo kuwaambia sasa tuko na pesa na kontrakta ya kujenga barabara yenu. Kakamega hoye! Lugari hoye! Mnasema hii barabara ijengwe? Ni hivyo. Na sio hii barabara peke yake. Hii Kakamega imechelewa siku mingi kwa mambo ya maendeleo. Na ndio tumetengeneza serikali ya broad based kuondoa ubaguzi, kuondoa ukabila, ndio tuweze kupanga mambo ya Kenya na maendeleo ya Kenya kwa pamoja, ili sehemu yoyote ya Kenya isibaki nyuma tena. Mnanielewa watu wa Kakamega? Mnataka ubaguzi iendelee? Mnataka watu wengine waachwe nyuma? Si tutembee pamoja? Ndio mimi nimekuja hapa leo. Tumeanza kule Butere kwa mambo ya hospitali. Tumekuja kule Malava kwa maneno ya barabara. Ndio hii tuko hapa saa hizi kwa mambo ya barabara. Baadaye tutaenda Shinyalu vile vile barabara. Hii Kakamega tumesema barabara kilomita 230 mpya tunajenga hii Kakamega kwa mwaka huu, tumeweka kwa budget. Mnanielewa jameni? Kakamega mnanielewa? Niliwaambia mnipatie nafasi kidogo nipange mambo ya uchumi. Nyinyi mnajua uchumi ya Kenya ilikuwa karibu isambaratike. Inflation ilikuwa imefika 9%. Sasa Mungu ametujalia tumeiteremsha chini, imekuja mpaka 4%.
Dola ilikuwa imefika 167 to Kenya shilling. Leo tumeteremsha chini, imekuja mpaka 127, 128, 129. Nyinyi mnanielewa? Pesa zetu za kigeni zilikuwa zimeteremka mpaka 5.7 billion. Saa hizi tumeinua imefika 12 billion dollars. Kwa hivyo sasa uchumi ya Kenya imekuwa firm. Tumetengeneza foundation ya uchumi nzuri ya Kenya ndio tuweze kujenga mabarabara na kuendesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kakamega, tunaelewana bwana? Tunaelewana? Hii barabara yenu tunahitaji shilingi bilioni 3,600,000 kutengeneza hii barabara. Nyinyi mnanielewa? Na ndio nimesema ili tuweze kutengeneza barabara za kutosha Wakenya wote, ni lazima tupange na tuwe na mbinu tofauti. Hatuwezi kuendelea na kujenga barabara vile tumejenga, kwa sababu barabara zimetusumbua. Ukikuja Kakamega, wananchi wanahitaji barabara zaidi. Ukienda kule Busia, wananchi wanahitaji barabara zaidi. Uende Nyanza, barabara zaidi. Uende Central, Rift Valley, Coast, sehemu zote za Kenya watu wanataka barabara zaidi. Ndio nimependekeza ya kwamba kama taifa lazima tuwe na mbinu mpya, tuwe na National Infrastructure Fund, mahali tutatafuta pesa shilingi 1.5 trillion ndio tuweze kujenga barabara za kutosha Wakenya wote. Watu wa Kakamega, mimi nataka niwaulize, hawa wabunge wanajua tunaweka bilioni 50 kila mwaka kwa barabara na tunahitaji 1.5 trillion. Tukiendelea na bilioni 50, si Yesu atarudi kabla hatujajenga barabara ya kutosha? Nyinyi mnasema tuendelee namna hiyo ama tupange njia ingine? Si tupange hiyo infrastructure fund? Wangapi wanasema tupange hiyo infrastructure fund tuweke? Bas, mimi napeleka mambo bunge. Sawa sawa? Napeleka maneno bunge ndio tuweze kutengeneza hazina maalum ambayo itatusaidia kujenga mabarabara na kutengeneza stima na kutengeneza mabwawa ya maji, ndio tuondoe Kenya kutoka third world tupeleke Kenya first world. Kakamega, mnanielewa jameni? Kakamega hoye! Mimi nimekuja hapa maneno mengine matatu. Leo vile vile nimekuja Kakamega kwa sababu mliniambia ya kwamba manyumba yenu haijafikiwa na stima ya kutosha. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Hii Kakamega mahali nyingi bado iko giza. Wananchi wengi hawajafikiwa na stima. Ama namna gani? Ndio sababu hiyo nimeketi chini na gavana wenu, nimeketi chini na wabunge wenu, na tumekubaliana, na nimetafuta pesa ya serikali 2.2 billion tuunganishe manyumba 34,000 mpya kwa huduma ya stima hapa Kakamega County. Kakamega hoye! Tumekubaliana na hao wabunge. Kila mbunge anajua pesa tumeweka kwa constituency yake kwa budget. Kila mbunge anaelewa, na tumekubaliana kila mbunge atuonyeshe ni kijiji gani haijafikiwa na stima, ni sehemu gani haijafikiwa na stima, ndio tuweze kupeleka stima huko, tuongeze mwangaza, tuwaunganishie stima, tuondoe giza, ndio shetani ahame jameni. Ama mnatakaje Kakamega? Si nyinyi, kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tuongeze mataa, tuongeze mwangaza, tuunganishe stima, tuondoe giza, ndio shetani ahame? Ama mnasemaje? Namna hiyo tumekubaliana. So tuendelee. Hiyo kazi ya stima nimeamurisha ya kwamba kabla ya mwezi wa 6 mwaka ujao manyumba 34,000 mpya hapa Kakamega County ziwe zimeunganishwa na stima. Tumekubaliana? Kakamega tumekubaliana? Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa kuwaeleza. Mimi niliwaambia tutakuwa na hazina maalum ya housing ambayo itatusaidia kuwa na affordable housing, itatusaidia kuwa na masoko, itatusaidia kuwa na hostels katika taifa letu la Kenya. Leo mimi nikiongea na nyinyi hapa Kakamega County Kupitia hiyo hazina ya Housing Fund tumewapatia Kakamega County shilingi bilioni 20 in Kakamega County. Nyinyi mnanielewa? Nyumba ambazo iko katika mipango yetu ni nyumba 10,000. Soko ambayo iko katika mipango yetu ni soko 20 ya Kakamega County. Moja wao ikiwa hii yenu iko hapa. Nyinyi mnaona hii soko hapa? Mumeona ama mjaona? Wacha niwaambie watu wa hapa Pan Paper. Watu wa Pan Paper. Iko soko hapa tunajenga, eh? Nyinyi mnanielewa? Unajua na hii soko sawa sawa. Na hapa Lugari constituency tunawajengea soko tatu hii Lugari constituency. Hii Kakamega yote tunajenga masoko 20. Na sababu yetu ya kujenga soko ni ili tusaidie wakulima wetu. Mazao ikitoka shambani tuwe na mahali pazuri pa kuuza mazao yetu. Tuanze kufanya aggregation hapa. Tuanze kuwa na cold room hapa. Tuwe na mahali ya kuuza mazao yetu hapa. Kina mama mboga wanaouzia barabarani na juu kwa jua mahali hakuna chochote. Mnaona hii sasa, wana hiyo ati ndio soko hiyo. Hiyo. Sasa jameni, mkiona kweli kweli miaka 60 baada ya uhuru ati soko yetu ndio hii ya mabati imekaa kwa barabara. Sio ni maneno ya kurudisha gani Kakamega? Si namna hiyo? Ndio hapa tumewapatia shilingi milioni 60 tunajenga hii soko yenu hapa. Na tunajenga soko zingine nyingi. Mbali na hiyo soko, nimewaambia masoko kama haya tumewapatia 2.4 billion ya kujenga masoko, 3 billion ya kujenga hostels, shilingi bilioni 12 ya kujenga mambo ya housing. Kwa sababu hakuna vile Kenya inaweza kubadilika watu wa Kakamega kama hatuwezi kuibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo kama hii mnayoona hapa: barabara, stima, soko, affordable housing, hospitali. That is how we are going to change the country called Kenya. Mnasema tuendelee namna hiyo ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee namna hiyo? Sasa hii soko itakuwa tayari by February. Mimi nakuja kufungua hii soko. Nimemwambia contractor hii kazi ni ya kazi ya miezi 6 peke yake tunamaliza. Kawaida soko namna hii ilikuwa inajengwa miaka 3. Ama si mnajua masoko kama hii ilikuwa inajengwa inakwama, inajenga inakwama mpaka Yesu karibu anarudi kabla haijamalizika. Ama namna gani Kakamega? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Vile vile nyinyi kama wananchi wa Kakamega, mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi ni wakulima sugu. Nyinyi ndio mnatusaidia kuzalisha chakula Kenya. Nyinyi ndio mnatusaidia kwa mambo ya sukari. Nyinyi mnatusaidia kwa mambo ya mahindi. Sasa Oparanya ametuambia tupande kahawa na tuendelee sisi kuzalisha mazao ambaye ataweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Na ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa Kakamega, majirani zangu, mimi nawauliza tafadhali mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ili tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Tupange mambo ya uchumi, tuzalishe mali, tuondoe umaskini katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaeleze mambo mawili ya mwisho. Mimi kwanza nataka niwaambie, tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Ni makosa makubwa sana kama mtoto amefikisha umri wa kwenda shule na hayuko shuleni. Serikali ya Kenya tunatumia pesa bilioni 650 kila mwaka kusomesha watoto wa Kenya. Wewe kama mzazi utakuwa na makosa makubwa kama mtoto wako hayuko shuleni na pesa zako za ushuru zinalipia gharama ya watoto kusomeshwa shuleni. Na ndio sababu hiyo muliniuliza ya kwamba ninyoroshe maneno ya elimu. Na hiyo maneno ya elimu ilikuwa na matatizo. Ilikuwa na matatizo ya CBC, kulikuwa na matatizo ya walimu, kulikuwa na matatizo ya madarasa, Kulikuwa na matatizo ya masomo ya university. Mimi nataka niwaeleze haya matatizo yote ya mambo ya elimu. Walimu kufikia Januari tutakuwa tumeajiri walimu 100,000. Maneno ya madarasa, tumejenga madarasa 23,000. Kule university tumepanga pesa ya kutosha kupitia ile tunaita new funding model. Na vile vile tumehakikisha ya kwamba tuko na madarasa ya kutosha, walimu wa kutosha na pesa za kutosha kusomesha watoto wetu. Kwa hivyo mimi nawauliza kila mmoja wetu, watoto wetu waende shuleni jameni, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi mwisho nataka niwaulize, unajua mambo ya hospitali imekuwa kizungumkuti. Wananchi wengi wanaenda hospitali, bili inafika 100,000, 500, milioni 1. Anauza ng'ombe, anauza shamba, tunafanya harambee, watu wanaingia kwa umaskini. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio tumesema mambo ya magonjwa sio mwananchi anatamani kuwa mgonjwa. Ugonjwa inampata kwa bahati mbaya. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesema tuondoe ile mfumo ya zamani. Ile ya zamani ya NHIF ilikuwa ni lazima ukuwe na kazi, lazima ukuwe na uwezo ya kulipa, lazima ukuwe mtu tajiri. Tumesema sio matajiri peke yao wanakuwa wagonjwa, hata watu ambao hawana mali nyingi wanakuwa wagonjwa. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumebadilisha, tumesema ya kwamba tunataka matibabu isiwe starehe ya matajiri, iwe ni haki ya kila Mkenya kulingana na katiba sehemu ya 43 that mandates the government to make sure that every citizen has access to the highest quality of healthcare in the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi kwanza nataka niwapongeze watu wa Kakamega kwa ile mambo ya SHA. Watu wa Kakamega muko county number 19 out of 47, mumefanya vizuri sana. Wananchi 876 wamejiandikisha kwa SHA. Kakamega mjipigie makofi jameni. Kakamega mjipigie makofi. Lakini hiyo makofi haitoshi. Bado tuko na wananchi milioni 1 hawajajiandikisha Kakamega County, na wako kwa hii mkutano wengine wao. Sasa wewe mtu uko hapa hujajiandikisha kwa SHA, wewe uko na pesa ya kwenda kulipa hospitali? Sasa una pesa ya kulipa hospitali. Tumekuambia jiandikishe kwa SHA ndio tuweze kuwa na mbinu ya kukulipia ukienda hospitali. Uliza mwenzako hapo ambaye hajajiandikisha kwa SHA, wewe unaharibu maneno nani? Sijui kama tunaelewana. Wangapi hapa wamejiandikisha kwa SHA? Nione kwa mkono. Wale wamejiandikisha kwa SHA nione kwa mkono. Mi naona watu wengi, lakini kuna wengine bado. Wewe mwananchi, wacha nikuambie ni sababu gani lazima ujiandikishe. Ukijiandikisha ndio tutakuwa na data, tutakuwa na information, tutakuwa na vile ya kupanga mambo ya matibabu. Tutajua hospitali inahitaji madaktari wangapi, tutajua hospitali inahitaji wauguzi wangapi, tutakubaliana vile vile ile equipment inayohitajika ni kiwango gani, ndio tuweze kupanga kama serikali vile ya kuhakikisha kwamba kuna madawa ya kutosha. Mimi nauliza wananchi, si mkienda kwa hospitali mara nyingi mnaambiwa hakuna dawa kwa hospitali ama namna gani? Mnaambiwa hakuna dawa, sio? Lakini tunataka sasa tuwe na orodha kamili ndio tuweze kupanga madawa ya kutosha. Lakini haitawezekana tupange madawa ya kutosha kama wananchi hawajajiandikisha, so that we can know, we can have data on how many citizens are there in every facility so that we can plan for the medical commodities, including medicines. We can also plan for the number of doctors, and we can also plan for equipment so that we can better treat the people of Kenya. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaomba kwa unyenyekevu mujiandikishe, ndio tuwe na information, ndio tuwe na habari kamili ya kupanga mambo yenu ya matibabu. Tumekubaliana jameni?
Kakamega tumekubaliana? Mnasema tubadilishe hii Kakamega ama mnataka ikae tu vile imekaa? Tubadilishe kwa pamoja? Tubadilishe kwa pamoja. Huyu mjumbe wenu ananisumbua, ananiambia iko squatters. Sawa. Sasa huyu muungwana, huyu prophet, huyu Nabwera huyu, si ndio? Sasa mimi naelewa, si ndio, ya kwamba tangu 1992 tumekuwa na shida ya masquatters hapa, si ndio? Lakini mimi nataka niwahakikishie tumepitisha katika baraza la mawaziri. Sasa inaenda bunge, alafu tutakuja tuwapatie hati zenu za kumiliki ardhi yenu. Kwa hivyo mimi nataka nitapangana na mjumbe wenu huyu. Nimemwambia Gavana Barasa vile ile kazi lazima afanye kupitia kwa registry yake hapa, ndio tuweze kuwapatia watu wa hapa Mautuma na watu wa Lugari hati zao za kumiliki ardhi yao. So ndugu zangu watu wa Kakamega, mimi nataka niwaulize, Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi nataka niwaulize kwa heshima kubwa, si mnajua Mheshimiwa Raila Odinga ametuacha? Si alikuwa kiongozi wetu katika taifa letu la Kenya? Si mnajua niliketi chini na yeye tukapangana, tukasema hakuna haja ya siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Tukasema tuunganishe taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo tukatengeneza serikali hii ya mapana na marefu, yani broad based, tuhakikishe ya kwamba tunawajumuisha Wakenya wote, tunapanga maendeleo ya Kenya yote kwa pamoja. Na ndio sababu hiyo katika jukwaa hii tuko na Oparanya, tuko na Barasa, tuko na Nabii Nabwera, tuko na Moses Wetangula, tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mimi niko hapa. Sisi wote sasa ni timu moja. Tunataka tupangane, tukae pamoja, tupange maendeleo yenu, ndio Kakamega isonge mbele na Kenya isonge mbele. Kuna wengine wanatuambia ati tuendelee na siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Mimi nataka niwaeleze jameni, watu wa Kakamega, mnataka tuendelee na ile serikali ati inapangwa na shares? Ati hawa wanaambiwa shares yenu ni kidogo, nyinyi mnaambiwa hamuna shares, nyinyi mnaambiwa ile na ile. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kakamega, hiyo siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya wananchi, siasa ya ambayo ni ya kisirani, siasa ambayo inatuletea hasara, hatuna nafasi na siasa hiyo. Saa hizi sisi wote kama viongozi tuungane, tushirikiane, tupange mambo ya maendeleo ya hawa wananchi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge masoko kama hii, tujenge mahospitali, tubadilishe Kenya. Mwaka wa 2027 hawa wananchi wako na akili, wanajua ni nani wa kufanya kazi, ni nani wa ukabila, wanajua ni nani wa kufanya maendeleo, ni nani ambaye anapanga mambo ya chuki. Muko na hiyo uwezo ama hamuna uwezo, watu wa Kakamega? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Hata gavana si mnachagua? Na rais mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mnachagua mtu kwa sababu ni mtu ya fitina ama mtu ya kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya ama namna gani? Kama wewe kazi yako ni kumangamanga kwa barabara na fitina na chuki na ukabila, si hao wananchi wako watakutembeza vibaya sana ama namna gani? Jamii, naambia hao watu wa ukabila na chuki, nyinyi tulizeni boli bwana, mambo bado. Wacheni kwanza tujenge barabara, wacheni kwanza tuunganishe stima, tujenge haya masoko. Tutakutana na nyinyi 2027 na tutawatembeza asubuhi na mapema. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Hebu nione watu wa Kakamega, nione watu wa Kakamega.
Kwa hivyo Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Haya, wacha nichukue nafasi hii. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii niite gavana wetu Mheshimiwa Fernandes Barasa atusalimie.
Haya, haya, Lugari oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, mimi nachukua fursa hii na pili kukushukuru kwa uzinduzi wa maendeleo umeleta.
Uchochezi.
Tunaanzia kule Butere, tumezindua hospitali ya Level 4. Tumekuwa Malava, tumezindua barabara. Hivi sasa tuko hapa Lugari, na mimi nashukuru sana ile mpango wa kuzindua barabara hapa na pia mpango wa
Mambo.